Ha? Stano, hadi sasa ukisema utanisaidia, utanisaidia siku ngapi? Nikirudi kwa wazazi, they're not my real parents, hiyo unajua. Watanisaidia siku ngapi? Watanisaidia siku ngapi, Stano? But something ilinihit saa zile nilifika kwa hiyo ndege. Okay?
Ulikuwa umefika mpaka kwa airport?
Mimi I was going. Hadi ticket nilikuwa nimeshakata. But immediately that hostess alisema anyone mwenye ako nje aingie, the flight is about to leave, something he can hit.
Huh?
Okay?
Ulikuwa mpaka umeingia?
I was going. Stano, mimi nilikuwa nimeshaenda.
Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa nimeshakalia kiti. Okay? Mimi I was gone. Mimi I was gone. I was not ready to die mbele ya watu wenye wananipenda. I was not ready to die mbele ya mtoto mwenye alikuwa wangu, mtu wa Doreen. Ha? Ambiwe babako alikufa hivi. Okay? Mimi nilikuwa nimeshaenda.
Umefika kwa airport na umeingia ndege.
Mimi nilikuwa kwa ndege, Stano, I was leaving. Okay? But something told me it's better to be a dead soldier than a living coward.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika. Niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Hello guys, welcome back to PASTA SHOW. Of course, we are the number one online show, East and Central Africa. Guys, remember we are continuing with the Triple S story, which is taking twist day in, day out. Remember guys, I told you one thing. That is, this is the most twisted stories because it's like we are rotating on one thing. We are yet to know the truth, but I told you, umbea hautaki uvivu, umbea hautaki uzembe, umbea hautaki uoga. And that's why we are working day and night to make sure that we bring you the truth and of course, the most interesting content. With me on set, I have Ken Williams, aka Steve Stevo, right here. I know you are all wondering, but one I can tell you before we start, we are not in South Africa. We are here in Kenya. On the other side, we have Madam Akenga, Ugandan DCI, aka Wanjiru. We'll get to know everything. Guys, moja kwa moja kwanza tukimbie madukani. Of course, I told you the best place you can get the most legit spare parts ni pale Pastor Auto Spare Parts. Pastor Auto Spare Parts. Of course, Pastor Auto Spares is the only place you can get the most legit ex-Japanese car accessories. Hapa hivi ukikuja tunakupa kwanza sasa tuko na discount. Thank you for those who are continuing to do their purchases with us. We highly appreciate. Our number is only one 0708 06 91 30. I repeat it again, 0708 06 91 30. 0708 06 91 30. Tumetoka madukani, tuko sawa? Like the video before we continue. Like the video because I can tell you the content here is hot, hot. Like, because the moment you like, and I reach out to many people, it will reach out to very, very many people. Director, sijui kama utatunyamazishia background. It is too noisy. The moment you like this video, it will be so, so nice. You know guys, one day nitapindua kamera hapa hivi. We have penye huwa tunashutia to our studios. We have very, very many audience. Like hapa hivi penye nikijaribu kwa estimate, we are more than 500 people wenye hufuata hii kipindi live, hufuata hii story live. Unaelewa? Hapa hivi siku moja nitakuja nitawaonyesha. Because kuna wenye wanafuata hii story with a very serious matter. Na kama hii place yenye tunashutia around our studios, very many people come to watch this content. Unaelewa? So, tumetoka madukani, umelike video, umelike? Tuendelee? Steve, Welcome back on set.
Thank you so much, Stano.
You good?
I'm fine.
Akenga, welcome back on set.
Thank you.
You good? How's you? I want to ask you this very categorical question. Steve was leaving the country. Where was he heading to? I called you with a very urgent call and told you Steve is leaving the country.
Honestly, Stano, me, I knew that he was leaving to South Africa. I'm actually surprised to see him here.
Uh-huh.
I'm so surprised. Okay, I don't know what his plan is. But let's wait. Let's wait and hope that things will go on well.
Steve, you are leaving to South Africa. What was happening?
Mimi leaving to South Africa, it was not something that I wanted to actually do. Ni vile situations zilikuja zikaniforce to that circumstance. Kimimi sikuwa itaka ku live something that I had started. For once nilikuwa nimesema I'm going to start a new life with Doreen, but ilikami nikaona ni impossible. Okay, nikaona everything that is going to happen, and mimi personally, mimi I would have lost so much kama ningekaa huko. Very, very much. So me, I was not ready to see that happen. Okay? Number one, something that mi ilikuwa inanishinda sana. Maxwell alikataa kutupea pete. Nini ingine tungefanya? Nini ingine tungefanya? Maxwell alikataa na bracelet. Na wewe unajua consequences zake. Nini ingine tungefanya? Okay? Mimi yes, nimepata wasee wenye wamenisupport, nini waniambia keep on fighting, lakini mi ilifika point nikaona I am doing nothing nikikaa kando ya Doreen, kando yako Stano, kando ya DCI, namchokesha bure na hakuna kitu yenye tunapata. So mi nikasema instead of me just staying here, and first and foremost ni aje tungeoana na Doreen, then tusikie a few days later the husband is dead. Hiyo news ingeonekanaje hadi kwa watu? Mimi sikuwa nataka kuenda, Stano. Mimi the only pesa yenye nilikuwa nimebakisha nayo ni at least ticket niende South Africa, okay? That is where I wanted to go because seriously hadi nilikutumia hizo, uliona hizo tickets and mi nilikuwa nimeamua kuenda. Mahali nilikuwa naenda sikuwa najua.
But let me ask you, why didn't you rush to South Africa without informing anyone?
Okay, sikuwa nataka kupea msee yote stress. Okay, mimi already nimekuwa stress kwa watu wengi. Mimi nikienda home ushago vile tulikuwa tuende na yuzi, mimi niliona nitapea wazazi stress. Sasa mimi sina kitu, ndaenda kukaa hapo nao. Mi already nilishatoka kwetu, ndarudi hapo kwao. Ndaenda kuomba lunch, ndaenda kuomba chakula. Mimi ndo nilikuwa nawatumia. So right now I'm supposed to go back asking to them. I'm asking for food. Mimi niliona hiyo Doreen ni mrembo, okay? Doreen ni dem mimi nataka kukaa naye at least niliamua. But mbona nikae naye alafu
Can you repeat this? Umesema aje?
mimi personally niliamua I'm going to stay with Doreen.
Wait a bit, Steve. You are going to be with Doreen.
I already made my mind up, so mi niliamua ni Doreen. Alafu hebu niambie saa hii Doreen anaambia kila mtu, the whole world knows that Doreen anaenda kuolewa. We were supposed to have a marriage very soon. Alafu tell me maybe 4 days ama 3 days after that mi nikufe. Watu wataonaje? Watu wataonaje? Not even for my sake, for the sake of jina ya Doreen nitaonekanaje? Huh? News zitasemaje? Anchors watasema nini? Journalist watasema nini? Familia itasema nini? Right immediately nimeoa Doreen ndio mimi nikufe. Unaona? Sijui kama unanipata. Mimi I could not stand that pain kuimagine Doreen akilia, sasa wamenishika na mikono, hakuna kitu wanaweza fanya. Ndio huyu mimi naenda and yet she cannot do anything. Sijui kama unanipata, Stano. Ndio huyu mimi she was proudly wearing that gown. What if
So you saw that video.
no. What if ningeangukia tukiona naye? Saa zile nilikuwa naenda kusema yes, mimi nianguke maisha yangu iende. Ha? Ningeacha Doreen akifeel aje? Ningeacha watu wakisema nini kuhusu Doreen? Ha? Familia yangu ingesema nini kuhusu that? So mimi I could not take that. Mimi nilisema let me go, wacha niende tu outside wale watu wenye wananiona. Let me just go and die somewhere. Let me just go and live a life, another life. Juu Maxwell mwenyewe alisema I'm not going to live long. Yeye mwenyewe alisema I'm not going to live long. So instead of mimi watu kuniona nikikufa waanze kunihurumia, wacha wasikie nilikufia mbali, then they can come and just carry me. Mimi nilichoka. Stano, mimi nilichoka. Mimi kuplan kuenda South Africa sikupenda. Sikupenda, Stano. It's how the circumstance ilinifix kwa hiyo corner. That was the only thing that I had to do. Mimi nilikuwa nimefika mwisho, Stano.
Huh? The only option yenye tulikuwa nao ni at least we go and confront Maxwell, tumwambie tupe pete. Alitupea, alikataa. Na akasema atupei.
Alitupea fake.
I heard alikupea fake. Then una expect mimi nikae hapa? What if siku moja tukipiga show mimi nianguke hapa? Huh? What will people say about that? Nini watu watafeel kuhusu hiyo? So mimi, what my mind was telling me, niende. Acha niache Doreen atafute mtu mwingine, acha niache akina Yuzi waendelee na life ingine kuliko kupata stress yangu kila siku. Let me just go and start a new life. Enye hata nilijua ita last. Sijui kama unanipata. DCI tumemfanyisha kazi ya kutosha. Okay? Nikaa tunakimbiza kitu hakuna, tunapigana na upepo. Every time ako anaweka life yake kwa line, every day, every time, every moment. Huh? Inabidi hadi yeye mwenyewe atudanganye amekidnapiwa so that akuwe safe for my sake. Already I'm a dead man mimi. Already I'm a dead man, Stano. Mimi sioni any other option. Hakuna option nyingine ya mimi kuishi. Hakuna option nyingine that nitapata at least ka chance kenye kanaweza niongezea miaka ama nini. Huh? Mimi hakuna. So mimi what I was thinking is just going and die mahali mimi sitaonekana. Mahali hakuna mse ataniona. Mahali wenye wananipenda wataniona. Mahali Western utaniona mimi nikikufa tu. Already tumesha make bond na Western. Imagine sasa nianguke hapa alafu I take my last breath kwa show. Imagine. Na tunapiganga live, I take my last breath kwa show. What will my mom say about it? Huh? Wazee watasema nini kuhusu hiyo? Huh? Watu watasema nini kuhusu maisha yangu? Mimi I'll be like a dog, mimi nimekufa tu hivyo. Huh? Sasa mimi vile mimi husema I'll fight, how will I fight? Okay? How will I fight? Stano, how am I going to fight this? Maxwell amekataa kunisaidia. The only option yenye nilikuwa nayo ni nini? Right now hadi mimi mwenyewe ningependa tu DCI ni explain. I don't know anything about, yani so many things have happened. So many things have happened. Okay? Mimi hakuna kitu niko now. There's nothing that I have to live for. At least ningesema naishia mtoi wangu, lakini mtoi ni wa Maxwell. There's nothing I have to live for. Maisha yangu ni hivyo. That is how blank I am. That is how useless I am right now. Hakuna mtu naisaidia sahi. Hakuna. Mimi ndaanza kukua burden kwa watu. Ndaanza kwenda nikiomba chakula. Ndaanza kwenda nikiomba fare. Juu mimi nimeishiwa kabisa. Mimi nimeishiwa kabisa. Okay? Yuzi anasema atanisaidia, atanisaidia siku ngapi? Siku ngapi alafu wachoke? Achane na mimi. Ha? Stano, hadi sasa ukisema utanisaidia, utanisaidia siku ngapi? Nikirudi kwa wazazi, they're not my real parents, hiyo unajua. Watanisaidia siku ngapi? Watanisaidia siku ngapi, Stano? But something ilinihit saa zile nilifika kwa hiyo ndege. Okay?
Ulikuwa umefika mpaka kwa airport.
Mimi I was going. Hadi ticket nilikuwa nimeshakata. But immediately that hostess alisema anyone mwenye ako nje aingie, the flight is about to leave.
Ah?
Something can hit. Okay?
Ulikuwa mpaka umeingia.
I was going. Stano mimi nilikuwa nimeshaenda.
Ulikuwa unaenda.
Nilikuwa nimeshakalia kiti. Okay? Mimi was gone. Mimi was gone. I was not ready to die mbele ya watu wenye wananipenda. I was not ready to die mbele ya mtoto mwenye alikuwa wangu, mtoto wa Doreen. Ha? Ambiwe babako alikufa hivi. Okay? Mimi nilikuwa nimeshaenda.
Umefika kwa airport na umeingia ndege.
Mimi nilikuwa kwa ndege, Stano, I was leaving. Okay? But something told me it's better to be a dead soldier than a living coward. Hiyo ni kuniambia let me go and fight for my things hata kama I'm going to die fighting for them. Okay? Hakuna njia ingine ya kuenda. Mimi hakuna njia ingine yenye naona nafuata. Right now mimi niko hapa, I'm living life yenye sijui nakufa saa ngapi. Do you know how bad that is? Usiku huu unalala ukisema, mimi naenda kulala, I'm not sure I'm coming back. I'm just sleeping nikingoja tu asubuhi, if God wants me nitaamka. That's how I'm living, Stano. Uncertain, naweza toka hapa hivi niangukie pale mimi niende. Siko unanipata. So many people have reached out kwa comment section kwa Steve Stevo, wanauliza Steve rada. Mimi hadi kupost na ni shida. Na post niambie nini watu? Niwaambie I'm dying the next minute. Huh? Ndapost niseme Stano, mimi life yangu I'm not sure. I'm not sure when I'm going to die.
Everything that I had ilienda. My own life sina kwa mikono yangu. It might go anytime. The only person angenisaidia ni Maxwell, alikataa. Huh? The only person angenisaidia ni Maxwell. So how do you expect me guys to live? Si bora niende tu, I just have a new life. Mahali ndakaa peke yangu, mahali sitapea mtu stress. It's better hadi sahi niende hadi jela, sahi mahali hakuna mtu ananijua. Because this is hard. This is hard. This is hard, Stano. Mimi I'm trying. Nilijaribu kila kitu. But everything that I start, nilianza, everything that nilijaribu, niligonga mwamba. Mliniambia tufanye coalition na Yuzi, hakuna kitu yenye tunasaidiana. Huh? Every effort inaenda zero. Mbona tuendelee kupoteza pesa na everything that we are using kujaribu kuleta hiyo pete? See, let us just accept the fact I am no more. Then let us just accept the fact that mimi I don't have a life anymore. To accept, Stano. Na isikuwe shock ukisikia Stevo alianguka mahali and he's gone. Isikuwe shock Stevo alilala tu kwa gari na and he's gone. Isikuwe tu shock unasikia Stevo tulimpata kwa kitanda amelala tu hivyo na akaenda. Isikuwe shock because this thing is coming. This thing is coming, my people, this thing is coming. This thing is coming. Mimi life yangu nililia machozi imeisha. Right now naishi vile niko. Siku unanipata right now I'm living a life yenye I'm uncertain kabisa. Mambo na Maxwell, I already surrendered. Nikasema kama Maxwell uliamua mimi maisha yangu is useless, kaa na pete. Let me die. Tutapatana mahali tutapatana. Kama tutaenda ahera tukutane ahera. Kama tutaenda mbinguni tukutane mbinguni. Juu there's nothing else for me to do. Life yangu iliisha, everything I had is gone. So hivyo ndio naishi, Stano, sasa.
DCI, you told me, ulinipigia tukaongea for more than an hour. Ukaniambia the worst mistake Steve could ever do is to leave the country now, right now. Why? Why did you have to explain this to me? Na ukaniambia ni try all my best I reach to Steve before atoke out of the country. Because the moment angetoka, sai sijui tungekuwa tunaongelelea nini. What the reason?
Unajua the first thing he could have done before kutoka Kenya, ange clear the issues that he has.
How was I supposed to clear the issues, DCI? Okay, ni aje ninge clear issues? Nilikuwa na bibi alikuwa nangoja nimwambie yes. And yet sikuwa najua what if hata singefika hiyo siku. How was I supposed to? What issues? Hizi issues zimeshakuwa kubwa. Let us face the facts, DCI. Issues zimeshakuwa kubwa. We cannot clear them, we cannot face them. Already zimeshatushinda. Okay? Hii si ka point ya Bible yenye tunaambiwa David aliua Goliath. No. Sasa tunaisha. Right now we are done. Right now we have nothing to do. Right now hakuna, we can't retaliate. Right now we can't fight back. Ni hii story tumezee na tuachane nao na tuache vile itakuwa. Tusikizana?
Is the magical bracelet and the magical ring story gone?
All is not gone. That's all I can say.
First, why did you?
I know that we're not fighting a losing battle. At the end of the day, we're going to win in one way or the other.
Stano, hebu nisaidie kuexplain ya DCI. How are we not going to lose? Tumesha lose, DCI. We've already.
First of all,
Please, please, please. DCI inafikanga point unajua the point where to give up. At this point it's time for us to just let the matter go. Okay? Tumejaribu kila kitu, DCI. Umeweka effort zako zote, mimi nimeweka kila kitu yenye nilikuwa nao to a point sasa sina kitu. Tumejaribu kufanya mashows watu waone, but nothing. Hakuna fruit yenye tunapata. Everything we are doing, we're just making things worse. Si basi tuache. DCI, I think it's enough. I think you've done enough, DCI. I think you've done enough. I think we've all done enough. Okay?
you see, Steve, you can give up. Lakini mimi, I know that I'm not fighting a losing battle. At the end of the day, victory is granted.
Victory, victory while I'm dead. Victory while I'm dead.
Steve, I told you hautakufa. And I can assure you of that. Hauendi kukufa.
What was this biggest mistake yenye Steve angefanya juu ya kutoka outside the country?
Ye mwenyewe alikuwa ashaongea na Doreen, wamefika, wameagree. Akaona sasa this is the only option that this is the only option angekuwa nayo. And then out of the blues he just decides to go. Okay, I know that ulikuwa una mind vitu zenye watu wangefikiria, vitu zenye watu wangesema and everything, but haikukuwa poa kumind vitu watu wangefikiria. Unajifikiria we mwenyewe. Would you rather go ukufe during the flight ama ubaki ufanye what is supposed to be done na uretain life yako? That's my question to you, Steve.
Doreen, sidhani kama una feel kenye mimi nakwambia.
First, did you have any destination in South Africa? Or you just wanted to go anywhere you will land?
Mimi vile nimewambia, the only thing I had is only the fare. The flight, pesa ya flight peke yake. So where I was going to go, mimi sikuwa najua. I just wanted to keep the longest and the yani ile distance as much as I can away from my family, away from those that wananiona, away from those wananijua. Juu mimi sitaki I don't want them to see me die. Sitaki kuona ndio wanaanza kukuja hapa ati wanani. Stano, you are not feeling me. Nyi watu hamnifeel. Furaha yangu itakuwa nikiona Doreen saa zile maybe hata nimeanza kuwa mgonjwa, ndio atakuwa ananisukuma na wheelchair ama anashinda akinipeleka kwa kitanda.
Are you in good terms with Doreen right now?
Okay, right now we are okay. Nilikwambia mimi I was planning on marrying Doreen wholeheartedly. Sasa si ile ya kuforce ama because of the ring. Wholeheartedly nilikuwa nimeamua. But singe imagine mimi dying a few days after that. Singe imagine mimi falling down a few days after that. Sijui kama unanipata. Singe imagine. So I was just trying mimi maybe yes, I was doing the wrong thing for the right purpose. Hiyo ilikuwa purpose, a very good purpose. Juu ningeacha Doreen na machozi. Ningeacha Yuzi na machozi. Ningeacha maparents wangu na machozi. Ha? Mimi sikuwa nataka kuenda Stano. Mimi sikuwa nataka kuenda. But the burden ya kuacha mimi nikikufa watu wakiniona was too huge for me. Was too huge. Was too huge. Alafu DCA unasema ningengoja. Sasa I am back. What do you think we should do? Because mimi hakuna kitu naona tufanye. Stano tumeshashindwa. Stano, everything is gone. We have nothing to fight for sahi. Maxwell ako na kila kitu. Okay, we are done, Stano. Mimi sioni. Hadi tukisema I am marrying Doreen, what difference will it make? Difference gani? I will still end up dead.
Steve, giving up is never an option. Even if you run out of options, don't think of giving up. It won't help you in any way.
First, we are not yet sure but whereabouts of the original magical ring.
Yeah.
We went to three very powerful men of God. All repeated the same phrase: let Steve marry Doreen.
Yeah.
What should we do?
I think since we've run out of options, we'll just do it because we don't know what's yet to come. Hatujui kama ni kitu negative ama positive, but it's worth risking. It's worth risking because you're not supposed to give up.
First, we don't know if Doreen is working with Maxwell. We don't know.
I can't say anything about that right now.
Huh?
Yeah, sai siwezi ongelelea hiyo story because I can't just come up with allegations ati see Maxwell and Doreen are working together. Not unless niko na kitu ya kuonyeshana these people are working together. You see? The only person that I think and I'm quite certain that ana work na Maxwell, nilikwambia ni Yuzi. In Doreen's case, this lady is so unpredictable. Not unless I'm close to her, of which right now I'm not even close to her. Tulikosana long ago. Not unless I'm close to her ndio naweza jua kama ana work na Maxwell ama hawork na yeye. But right now I cannot I cannot let my allegations lead me to poor conclusions ama to conclusions that are not realistic. So it will have to take more time ndo nijue kama ana work na Maxwell.
First, Doreen has three cars, right?
Sorry?
Doreen ako na gari tatu, si ni ukweli?
Yeah.
Why is she living in her brother's house, Yuzi? Mbona anaishi kwake?
These people were together.
And these people also has a history.
Yeah. These people were a thing. Kuna time walikuwa wana date. As much as, oh, okay, unaishi umesikia Yuzi amesema ati hata kubali Doreen kama sister yake, na ameishi kukataa hiyo story. Na I know that the kind of history they used to have kitambo,
She was the sweet part.
yeah, exactly, the kind of history they used to have back then, bado inaweza jirudia. Bado wanaweza rudiana wafanye kenye walikuwa wanafanya, if at all is maybe ni relationship or something, I don't know. But I honestly don't know the kind of game Doreen is playing. I can't lay my hands on where she's getting the money, but I just hope she has the right motive with all this.
Doreen is living with Yuzi. She is under Yuzi's roof. Has she communicated that to you?
Stano, if I may confess, mimi mwenyewe niliambia Doreen anipe space. Nilimwambia atoke kwa nyumba yangu. I'm sorry, but ilinibidi. Okay, mimi was depressed, mimi was stressed. I could not handle it. Saa zile nilikuwa naona Doreen hapo anajaribu kunicheer up. Mimi hey, Doreen alikuwa anajaribu. Okay. Anajaribu kurudisha smile kwa face yangu, lakini I have no smile anymore. Smile zangu ziliisha, Stano. The only one I had alishaenda. Right now mimi niko na Doreen, okay? Doreen ananipenda, she has already proven that. Amesha prove. Amesha prove ananipenda. But ni aje nitaacha aone nikiwa na stress kila wakati? Mimi right now my life is complicated. Mimi hadi mimi mwenyewe sijielewi. Then nimlete kwangu nimuongeze stress. Mimi nilimwambia nipe space, okay? Mimi nilimwambia nipe space. Akasema ako na mahali anaweza enda. Mimi I know nothing apart from that. Juu mimi huyu ni bibi yangu. Mimi I'm supposed to give her happiness. Mbona nimlete kwangu akuje kulia tena? Mbona nimlete kwangu akuje kuanza kushinda akipigiana ati kuna shida na nini na nini? Na si ni poa tu just release her, nimtoe kwa hii mix. Hii mix mimi mwenyewe ndio nafaa kupay. I was not careful. I'm the one who's supposed to pay for it. Mimi I cannot take Doreen. Si ati namkataa. Doreen is going to suffer in my hands. Atasuffer tu, mtu wake atasuffer. Right now I cannot provide. Mwanaume ni nini kama provide? Mwanaume ni nini? Mwanaume ni nini, Stano? Like sasa mimi hadi pesa ya unga sina. Nimlete kwangu tufanye nini? Sasa ako job. What are we going to eat? What are we going to wear? Mtu huyu atavaa nini? Mtu huyu atakula nini? Anahitaji diapers. Na siende akae tu na Yuzi, ili akae na Yuzi. Juu mimi hakuna vile anasaidika kwangu, hakuna. Hakuna. Mimi niko mwisho. Mimi niko mwisho. Niko mwisho kabisa, Stano. And you guys are not getting it. Hamnielewi. Hamnielewi. Hakuna mtu unasaidia hii maisha, hakuna.
DCI, how will this wedding be?
Okay, maybe first of all, I hate the fact that Steve amesha give up on this. Maybe I really hate it because giving up has never been an option in all this. If at all alikuwa ameongea na Doreen, wamesema ni sawa, wameagree and everything, it's okay, acha aende wafanye wedding because we don't know what is going to happen next. Maybe inaweza kuwa ni kitu positive, inaweza kuwa ni kitu yenye itasaidia.
Director, ati nini?
Doreen. Doreen tena. Ulikuwa umeongea na Doreen.
Mimi sijaongea na Doreen, sijaongea na Doreen. Ako wapi?
Doreen. Ako wapi? Doreen.
Steve! Oh my God. Ulikuwa unaenda wapi?
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali. Kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.